Unaletwa na polisi hauna mashiko kabisa, ambayo tunasema tunafanya re-evaluation of evidence au revisit of evidence. Kwa hiyo anaweza akaondoa kwa namna hiyo, lakini sababu ya mwisho ambayo anaweza akaiondoa kwa kumpa mtu second chance akiona kwamba labda kesi kwamba haina maslahi ya umma na kwa hiyo anaona tu kwamba labda ni upotevu wa hela na vitu vingine, lakini hiyo mara nyingi sana inatokea katika nchi ambazo kwa mfano kama US na UK na nchi nyingine, ila hata nchini kwetu inatokea. Sasa lakini kitu ambacho nilikuwa nataka niseme ni kwamba hii kesi tangia imeanza, sawa, yani kabla hata haijapelekwa nani ile hati ya mashtaka ilibidi ishie kesi hapo kwenye hati ya mashtaka. Hati ya mashtaka mpaka sasa hivi tunavyozungumza ina makosa mengi na mapungufu mengi sana. Lakini Nole sio tu kwa wakati huu, DPP angeweza kuweka Nole alipoletewa ile jarada la mashtaka na polisi akijiridhisha kwamba ushahidi kwamba hauna mashiko, labda ni pungufu na haoni kabisa kwamba ana haja ya kumshtaki mtu huyu kwa hicho ambacho ameletewa kwake. Lakini mimi nilishangaa sana kwamba kutokana na ushahidi ambao sasa umejidhihirisha mahakamani baada na upande wa mashtaka, tumeona kabisa kwamba ushahidi ulikuwa na mashimo mengi sana kiasi cha kwamba mtu unaamini kabisa hata hahitaji uwe mwanasheria, lakini unaona kabisa kwamba hapa hakuna chochote kitakachoendelea na hii kesi itaisha kwa ajabu ajabu sana. Lakini sisi wanasheria kuna kitu kinasema kwamba it is not for defense to win the case but for the prosecution to lose it. Kwa hiyo yani kitu cha muhimu sana sio kwamba wakili unapokuwa unaenda mahakamani, wakili wa utetezi, yani wewe uwe na nani, ile lengo la kwanza ni ku win case. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kufocus upande wa mashtaka upoteze hiyo kesi, na ndicho kitu ambacho kimefanyika na mawakili wetu wasomi mahakamani, kwamba japo kwamba jaji na mahakama yani kwamba walikuwa wanatoa maamuzi ambayo hayaridhishi katika mapingamizi mengi, lakini wame fight, wamehakikisha kwamba upande wa mashtaka unapoteza hii kesi, na mimi nasema unapoteza kwa sababu kwa namna ushahidi ulivyotolewa, hata kama jaji angetoa maamuzi ya kuwafunga baada ya watuhumiwa kujitetea, bado tungeenda mahakama ya rufani, kungekuwa na mapingamizi mengi sana zaidi ya 100. Kwa hiyo kilichofanyika ni kuficha utupu wa justice system ya nchini kwetu na vile vile kuiokoa, na vile vile kuna mashahidi ambao ni high, tunasema ni nini, ni high profile kama Afande Silo na Sabaya. Kwa hiyo pia wameogopa kuwaleta mahakamani. Kwa hiyo kwa namna hiyo ndio maana wameweka Nole, kwa sababu mmeona kabisa kwamba yule alikuwa DCI naye walishindwa kumleta mahakamani kwa sababu ambaye yeye ni material witness wa kesi ambaye angesababisha kwamba mahakama ifanye uamuzi mkubwa sana, yani ushahidi wake ungeweka tofauti kubwa sana, lakini hawa. Kwa hiyo kitu ambacho nachosema kama alivyosema msomi nani, swala la fidia na lipo kwenye katiba. Ukisoma katiba ibara ya 107A kubwa ibara ndogo ya pili nadhani aya C imesema kabisa kwamba kuna haya ni makosa ambayo DPP alifanya na watu hawa wanatakiwa walipwe fidia. Sawa. Kwa kumalizia ni kwamba Nole ni kitu ambacho mtu anaweza akaachiwa, lakini baadaye anaweza kukamatwa, lakini ni endapo tu kama wewe utaogopa kukamatwa tena kama labda ulitenda kosa. Kwa namna ushahidi ambao uliletwa, sidhani kama watu hawa kesi hii itarudi tena mahakamani kwa sababu inaonekana kabisa hawakufanya haya makosa. Kwa hiyo na mimi niungane tu na watu kwamba niseme nimefurahi, lakini haya mambo kwa kweli yanasikitisha sana. Mfumo wa utoaji haki wa nchi yetu unasikitisha mno. Kwa hii kesi haikutakiwa iwepo mahakamani, ingeishia tu kwenye nani, kwenye ile hati ya mashtaka. Kwa hiyo inasikitisha, lakini nipende kuwapongeza wapigania haki wote ambao wamepambana tangu kesi hii inaanza mpaka sasa hivi. Naomba nirudishe mic kwenu, nashukuru sana kwa nafasi, asante.
Baba Mwita, samahani, unaweza kutusaidia kwa nini kwenye hizo sababu tatu ulizosema za kuissue Nole, mbona mahakama leo haijaelezwa? Tumeambiwa tu hana nia ya kuendelea bila kutoa sababu ya msingi ni nini kati ya hizo ulizozitaja hapa, Baba Mwita.
Kaka,
Naomba nilijibu swali Baba Mwita kama
haya msomi, endelee, endelee.
Nole Prosequi kama ilivyoandikwa kwenye CPA ni mamlaka ambayo DPP anayo bila kutoa sababu yoyote, wala hawajibiki kutoa sababu. Yaani yeye tu akijisikia hana nia ya kuendelea, kwa sababu yeye ndio mwenye dhamana ya kuanzisha mashtaka, kuyaendesha na kuyasimamia. Akijisikia tu leo kachoka, hawezi kuendelea, anaamua kwenda kuenta ile nole. Na ndio maana hapo awali nimesema moja kati ya sheria za kinyama kabisa ni hii nole, kwa sababu hawezi kumpeleka mtu wakati anaamini kabisa huyu mtu ana kesi ya kujibu, akampeleka mahakamani afu akafika katikati akasema mimi siendelei. Ndio maana imetumika hii sheria, inatumika vibaya kutengeneza makosa kama haya ya ugaidi, ambao hapo awali wameshashtakiwa watu wengi sana, lakini katika miongoni mwa watu wote waliowahi kushtakiwa kwa ugaidi hakuna hata mmoja aliyewahi kutiwa hatiani. Kwa hiyo hii inaleta picha katika jamii kwamba ukimuona mtu yote kesho yake amepewa kesi ya ugaidi, ujue huyu mtu anakomolewa tu kwa sababu moja ama nyingine. Unaona? Kwa hiyo hichi kifungu Kakantobi hakihitaji DPP atoe sababu. Yeye anatakiwa tu afike pale aseme mheshimiwa, mimi sina nia ya kuendelea. Wala mahakama haina mamlaka ya kumuuliza kwa nini umeamua usiendelee, haina mamlaka hayo. Lakini kitu ambacho upande wa utetezi wanapaswa tu kusema pale ni kunukuu vifungu vya katiba kuonyesha namna gani innocence ya mtu haipaswi kuchezewa chezewa tu kwa sababu za kisiasa ama zingine. Hata pale itakapochezewa na ikathibitika kabisa kwamba innocence ya mtu imechezewa, huyo mtu anastahili kulipwa fidia. Kwenye katiba ipo na kwenye sheria hiyo ya mwenendo wa makosa ya jinai kifungu cha 347 cha CPA kimesema kuhusu fidia kwa washtakiwa ambao mashtaka yao ni ya kutunga. Kwa hiyo ndio maana nikatoa wito hapa kwamba ni muhimu Bavicha kwenye kutumia huu mjadala hapa wakaendeleza shinikizo kwa serikali ili iwe fundisho siku nyingine, mkurugenzi wa mashtaka asiende kuwabambikizia watu kesi, kwa sababu anajua akiwabambikizia afu akashindwa kuthibitisha atapaswa kuwalipa fidia. Mjadala nataka uwe hivyo kwa sasa kuanzia hapa kwamba hawa watu wetu wameteseka, kama walipigwa, walifanywaje, walifanywa kila aina ya madhila, walipo fidia sasa si innocent, hawajahukumiwa hawa, hawana hatia, sio wahalifu, whether watashtakiwa tena au hawatashtakiwa, lakini hiyo haiondoi ukweli kwamba hii kesi namba 16 mwaka jana imeshaondolewa mahakamani, sio kesi, sio, yani haipo tena kwenye rekodi. Kwa hiyo kama haipo na watu wameachiwa huru kwa maana ni innocent, wanastahili fidia. Hilo halikwepeki. Na bahati nzuri wamepitisha mswada juzi juzi bungeni hapa, wamesema kwamba tunasubiri rais asaini hiyo sheria na itangazwe kwenye gazeti la serikali ndio ianze kuwa kwenye operation, lakini kwa kiwango fulani itakuwa imezuia matumizi mabaya ya nole, kwamba ukimwachia huwezi kumkamata tena kiholela holela kama ilivyokuwa zamani. Ni lazima utoe sababu za namna gani utakwenda kufanya mashtaka yake yawe expeditious, yani yaweze kuendeshwa kwa haraka zaidi na haki iweze kutendeka. Lakini mimi maoni yangu ni kwamba kama tutaendeleza mijadala hii ya matumizi mabaya ya sheria kama ilivyokatazwa kwenye katiba, tunatakiwa tupinge hichi kifungu cha nole kisiwepo.